Yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Haleluya! Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Mwinulie Yesu, mwinulie Yesu mikono yako, mwinulie Yesu sifa. Anastahili kupewa sifa. Tunamwinulia Yesu sifa, hatumwinulie mwanadamu. Inua Yesu, inua.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua juu sana. Inua Yesu. Inua Yesu. Anastahili sifa. Ametupa uzima. Ametupa amani. Ametupa elimu. Elimu ya kiroho. Kuna sababu ya kumwinua. Cheza. Wapi shangwe na vigelegele? Twende, twende Kanani, twende, twende kwa Baba. Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Twende, twende Kanani, twende, twende kwa Baba. Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Twende, twende Kanani, twende, twende kwa Baba. Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Twende, twende Sayuni, twende, twende kwa Baba. Twende, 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 twende. Usiachwe nyuma. Tutaenda Kanaani. Twende, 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 twende. Kanani, twende. Twende, twende. Kwa Baba, twende. Twende, twende. Jerusalemu fire. Jerusalemu fire. Jerusalemu moto.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu tukimtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kufunguliwa na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nimetoa chai yangu. Hapana. Kuna kile kinywaji ambacho Mungu anatuenemesha nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo nguvu mpya ambayo unapewa na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati mwingine tunaenda kukaribisha second summer. Changanya makofi yako tunapomkaribisha mnenaji wa Mungu. Na si mwingine ni Pastor Recho. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia kwa Yesu. Maka, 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 maka. Shangwe kwa vigelegele kwa Yesu. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good all the time. Wow. Hakika ninamshukuru Mungu tena sana, hata ni kwa nafasi hii amenipatia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mahali hapa wapendwa, hakika imegharimu nguvu zake Mungu. Nikijitazama jinsi nilivyo, hakika kama si Mungu basi nisingekuwa jinsi nilivyo. Amenitendea, amenionekania. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazidi kumshukuru tukilihimidi na kulitukuza jina lake, maana ni yeye hapa duniani na hata huko mbinguni tunamtukuza Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichobaki katika dunia hii wapendwa, ni kumtukuza Mungu. Katika maisha yako yote jitolee ukimtukuza Mungu. Haijalishi ni kitu gani katika maisha yako kimekuwa kikwazo, mtumaini Mungu naye utamuona katika maisha yako. Sitakuwa mrefu, tunaenda katika neno. Nini ni kwa ajili ya neno. Msomaji, tunaenda Isaia 62 verse 1. Tuamini na tuombe. Asante Baba yangu uliye juu mbinguni, na kutukuza na kulihimidi jina lako, maana hakika Mungu unastahili. Sio kwamba tumekutenda mema, bali ni kwa huruma zako Baba yangu. Umefika ni wakati huu, wakati wa neno lako Baba. Naalika Bwana uwepo wako mahali hapa. Naalika kibali chako Bwana majira na masaa kama haya. Na kualika Baba yangu ukapata kufanya kazi pamoja nami. Tegemeo langu ni wewe Bwana. Tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili yako. Mioyo yetu imeumizwa, mioyo yetu imejeruhiwa. Tunakuomba Bwana majira na masaa kama haya Masihi. Acha Bwana ukapate kunena nasi kupitia neno lako. Neno lako likatujenge, neno lako likatuinue kiwango chingine. Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa kitu. Tunakualika Baba yangu ukapate kusemezana nasi Baba. Majira na masaa kama haya Bwana, takapoenda uwe na mwanzo mwema na mwisho mwema. Utukufu, sifa, hakika zote ni kwako. Kanene nasi jinsi upendavyo, maana tuko hapa ni kwa ajili yako. Kwa jina lako Yesu Kristo uliye mkombozi, nimeomba na hata kuamini.
Kitabu ni cha Isaia 62 kuanzia 1. Inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo wana Yerusalemu. Mungu anasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni hata nyamaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama sasa baba yako anasema nini kuhusu wewe. Anasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni yeye hata nyamaza.
Yes.
Kwa ajili ya Yerusalemu hatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tuko Yerusalemu.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba hata nyamaza.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani kilicho katika moyo wako sasa. Tazama Mungu jinsi anavyonena ya kwamba kwa ajili yako wewe hata nyamaza.
Amen.
Ni kitu gani kimekuwa kikikutesa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtazame sasa, anasema na wewe ya kwamba kwa ajili yako hata nyamaza. Umezunguka kweli, umetangatanga, umehangaika. Tazama Mungu anasema hata nyamaza kwa ajili yako wewe mpendwa uliyefika mahali hapa siku ya leo. Anakwambia kwa ajili ya wewe hata nyamaza.
Kuna Mungu anashughulika ni kwa ajili yako mpendwa.
Amen.
Kuna Mungu anafanya mambo ni kwa ajili yako.
Amen.
Wewe kijana, katika ujana wako, ni moja ya baba yako ya kwamba hata nyamaza.
Amen.
Umejaribu kuita watu wamekunyamazia, umejaribu kutafuta msaada watu wamekunyamazia.
Yes.
Mungu anasema mchana wa leo ya kwamba hata nyamaza.
Amen.
Kunaye Mungu anayekushughulikia, kunaye Mungu asiyelala ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, pata tumaini jipya sasa ya kwamba kwa ajili ya wewe hata nyamaza, kwa ajili ya wewe baba yangu hata nyamaza.
Amen. Amen.
Uliyedharauliwa na kuonekana mtu uliye chini sana, Mungu anasema hata nyamaza.
Amen.
Uliyeachwa na kuvunjwa moyo, Mungu anasema hata nyamaza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni furaha kubwa sana kwako wewe mpendwa, ukisikia Mungu anasema kwa ajili yako Yerusalemu hata nyamaza.
Amen.
Hapa Yerusalemu, naye Mungu ananena kuhusu Yerusalemu ya kwamba hatanyamazia watu wake, ya kwamba mnapomwita atawaitikia, ya kwamba mnapomlilia atasikia maombi yenu yanasikika mbele za Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yeye amesema hata tunyamazie. Wakati mwingine tunajaribu kutafuta msaada kwa familia, tunabisha kwa familia, tunapata familia zimetunyamazia.
Yes.
Tunatafuta msaada hata katika kazi, kila atakapofika watu wamekunyamazia.
Yes.
Mungu ananena mchana wa leo ni kwa ajili yako.
Yes.
Mungu anasema jambo ni kwa ajili yako, ya kwamba mama hautalia tena, ya kwamba kijana hautasumbuka tena, maana yeye amenena ni kwa ajili yako.
Amen. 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 Amen.
Mama, ni nini imekuwa ikitatiza moyo wako? Unafika wakati unakaa peke yako mbele za wenzako, kweli unaonesha tabasamu, lakini ukiwa peke yako ukitafakari maisha ulio nayo, machozi yanakudondoka. Mungu anasema hata nyamaza.
Amen.
Mzee, hata watu hawakuelewi tena. Kila utakalolisema wanafikiria unasema uongo, ili hali katika maisha kumekuwa na ugumu. Mungu anasema hata nyamaza.
Amen.
Kijana, hata familia inakulaumu ya kwamba yeye yuko huko anakula vyake tu. Ukiangalia hali ni ngumu katika maisha. Mungu anasema kwa ajili yako hata nyamaza. Kunaye Mungu anashughulika ni kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Kunaye Mungu anahusika katika maisha yako. Hata kama umewaita wamekunyamazia, mwite Mungu majira haya na kuitikia.
Amen. Amen.
Muhusishe Mungu ile tatizo, muhusishe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema kwa ajili ya watu wake hata nyamaza. Anasema kwa ajili ya watu wa Yerusalemu yeye hatatulia.
Ndio.
Hata ruhusu tuwe wakilio kila wakati, hata ruhusu tuzunguke kila wakati.
Amen. Amen.
Anatuliza, anatuliza.
Amen.
Yeye aliyetuliza mawimbi katikati ya bahari, hizo shida anatuliza katika maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Hayo magonjwa anakomesha, hayo matatizo anaondoa.
Yes. Yes.
Wapendwa, tumwamini Mungu.
Amen.
Mungu amebeba matamanio yetu.
Yes.
Hivyo mama, usifike wakati ukaanza tu unalia peke yako, eti unakaa katika huzuni. Umejaribu kuwahusisha marafiki, marafiki hawakuoni kitu. Wanakuonesha ya kuwa watakusaidia ukiwa karibu nao, lakini ukiondoka wanakusema vibaya.
Yes.
Kuna majina yamebadilishwa, unaitwa wewe mwenyewe hujui kwa sababu ya maisha yako.
Amen.
Mungu anasema hata nyamaza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila jina lililobandikwa na wanadamu, Mungu ananena la baraka.
Amen.
Hauna msaada wowote, Mungu anabadilisha hilo jina. Anakuita ni mama wa baraka, anakuita ni mzee mbarikiwa, anakuita ni kijana aliyeinuliwa.
Amen.
Sio yule kijana tuliyemjua jana, sio yule mama tuliyemwona jana akilia kwa sababu ameachwa.
Yes. Amen.
Mungu anambadilishia jina. Mungu ananena mema juu yake. Mungu ananena mafanikio juu yake. Mungu ananena kufunguliwa juu ya mtu kama huyu.
Amen. Amen.
Wapendwa, tusilie tena.
Yes.
Kunaye Baba anayesikia maombi.
Amen.
Kunaye Baba anayejibu maombi. Kunaye Baba tukimwita anatuitikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwa ajili ya Yerusalemu yeye hata nyamaza mpaka haki yake itakapoonekana Unaonekana na inasemekana ya kuwa wewe ni tasa. Tazama, Mungu anasema hatatulia mpaka mwangaza utakapoonekana.
Amen.
Mungu anasema hatatulia mpaka mwangaza utakapoonekana.
Amen.
Mama, unaenda kuangaza sasa.
Amen.
Ni wakati wako uamuke ukaangaze.
Kwa jina la Yesu.
Ni wakati wako usimame ukatangaze ya kwamba Mungu niliyemlilia kwa siku nyingi sasa amejibu maombi yangu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Mungu niliyemwita kwa siku nyingi leo amejibu maombi yangu. Mungu niliyemtazamia kwa siku nyingi leo amejibu maombi yangu. Nimekuwa nikidharauliwa sana ninapotuma mtoto wa jirani, mamake mtoto anaongea kumuimuza moyo. Ninapotamani hata mtoto wa kumtuma dukani, mama yake ananena ovyo. Najiuliza, kwani Mungu uko wapi? Najiuliza, kwani Mungu unafanya nini? Mungu anasema mwangaza unaenda kuonekana sasa.
Amen.
Mungu anasema mwangaza unaenda kuonekana, unaenda kuangaza kwa mataifa. Mtoto wako atarithi, mtoto wako atakuwa wa baraka, mtoto wako atakuwa wa neema. Waliokutangulia watasema natamani hata mtoto wangu angekuwa kama wa mtoto fulani. Waliokudharau watatamani kuiga mfano kwa mtoto wako, maana mtoto huyu atakuwa ni mtoto wa baraka. Mtoto huyu analeta amani kwa nyumba. Mtoto huyu analeta mapatano kwa familia. Mtoto huyu anaondoa vizuizi, maana ni mtoto ametoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kijana uko mahali hapa unatamani sana kuinuka, Mungu anasema unaenda kuangaza katika huo ujana uliodharauliwa.
Yes.
Mungu anasema unaenda kuangaza.
Amen.
Hata watu wanakutamkia ya kuwa kwani alifanywa nini, ama ni laana zinamuandama. Ulikuwa ni wakati wao waseme. Tazama, Mungu anasema sasa.
Amen.
Wamesema, wamenyamaza.
Yes.
Mungu anachukua usukani sasa katika hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jifundishe kumtumaini Mungu katika hayo magumu, yeye anatengeneza njia. Hapo hapo unapopaona hakuna njia, Mungu anatengeneza njia.
Amen.
Hapo hapo anajiona ameshindwa, Mungu anatengeneza njia.
Amen.
Hakuna vile utaendelea ukichekelewa katika maisha yako. Hakuna vile utaendelea kuitwa aliyeachwa. Hakuna vile utaendelea kuitwa mwenye laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye aliyetufia msalabani alimaliza yote. Usiruhusu laana ikutawale tena.
Amen.
Hata ujaposikia wananena, usisikilize wanayonena. Sikiliza hiki anachokinena Mungu.
Yes.
Sikiliza kitu anachonena baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa na giza tena.
Amen.
Tunaambiwa wokovu wako utaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kutawakawaka kama taa.
Amen.
Mahali palipo na taa hakuonekani giza. Sasa mpendwa, maishani mwako kunaenda kuwa na mwangaza.
Amen.
Maishani mwako kunaenda kuwa na mwelekeo sasa. Maishani mwako kunaenda kuwa na tumaini jipya.
Amen.
Maana baba yako amesema ya kwamba hayo mambo anaenda kuyabadilisha. Anaenda kufanya kinyume na maadui zako.
Amen.
Anaenda kufanya kinyume na mipango ya maadui zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wako mpendwa ufurahi sasa.
Yes.
Ikiwa nuru imekuja katika maisha yako, haifai uishi katika huzuni tena. Haifai uishi katika mateso tena.
Amen.
Haifai uishi katika kudharauliwa tena.
Amen.
Maana yuko Mungu anayeinua.
Yes.
Aliwaponya vipofu. Katika maisha yako naona kuna hali ya ugumu. Mungu anasema anaenda kuangaza.
Amen.
Tena tunaenda kuangaza. Si wakati wa kukaa chini tena, wakati wa kulialia tena. Maana baba yetu amesema. Akisema yeye hakuna wa kupinga.
Amen.
Akisema yeye hakuna wa kupindua ajenda.
Amen.
Maana ni yeye amesema. Amesema hatatuacha. Amesema hatatuacha kama yatima.
Amen.
Mpendwa, unaye Baba muweza wa yote. Unaye Baba mwenye nguvu.
Amen.
Unaye Baba aliyeshinda hata kuzimu.
Amen.
Ni kitu gani kimezuia maishani mwako? Ni kitu gani kimekuwa na ugumu?
Angaza sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao wataitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina hili halitatajwa na mwanadamu. Jina hili hataitwa na mwanadamu. Unaambiwa linatajwa na kinywa cha Bwana. Hakuna wa kukushusha chini. Akisema unafunguliwa, hakuna wa kukufunga. Kinywa cha Bwana kimesema ya kwamba utaitwa jina jipya mama, utaitwa jina jipya kijana, unaitwa jina jipya mzee.
Amen. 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 Yes.
Hakuna kulia tena katika maisha yako, hakuna huzuni tena. Yale majina waliokuita, Mungu anasema anakuita jina jipya.
Amen.
Huenda unalijua ama haulijui.
Amen.
Mungu anasema anakuita na jina jipya.
Yes.
Jina hilo si jina la mateso, jina hilo si jina la kilio, si kilio cha yule aliyeachwa, ni cha mtu aliye na baba mwenye nguvu, ni cha mtu aliye na mtegemea.
Amen.
Kweli wanaomtegemea Mungu hawataaibika. Mama, hautaaibika tena.
Amen.
Aibu ilikuwa hapo nyuma, lakini sasa nakuheshimisha.
Yes. Amen.
Kilio kilikuwa huko nyuma, lakini sasa nakuheshimisha. Mama, haijalishi ni kitu gani kilikuwa kinakufanya una maumivu katika moyo. Sikia Mungu anavyosema ya kwamba kilichokuliza hakitakuliza tena.
Amen. Amen.
Kinachokuja sasa ni amani, inayokuja sasa ni furaha, inayokuja sasa ni amani kutoka kwa Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni furaha kubwa tena sana ya kwamba huyu Mungu wetu anaenda kutubadilishia jina.
Amen.
Jina hilo litanenwa na kinywa cha Bwana, si jina hilo anayokuita Rachel, si jina hilo anayokuita mtu mwingine, ni jina kutoka kwa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Amen. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi wa Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tutakuwa taji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata vilemba tunavyofunga vitakuwa si vilemba vya kiumaskini, ni vilemba vya watu waliobarikiwa, vilemba vya watu waliofunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, hautakuwa unabundika matuta tena ukifunga kamtandio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa unasonga tena vileni eti unakuja kanisani.
Ndio.
Mungu anasema ya kwamba kuna taji na kilemba atakachokuvalisha Mungu, atakachokuvika Mungu, atakachokupa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waliokuzoea eti na nguo moja tu kila wakati eti unapita unaenda kanisani, haitakuwa hiyo moja sasa, haitakuwa moja sasa, haitakuwa moja. Kilemba chako sasa kitakuwa ni cha uzuri. Chochote utakachokifanya Mungu anakifanikisha. Chochote utakachokifanya Mungu anakuwa upande wako. Haleluya! Watakuita tena devil worship, kwa sababu wakiangalia matunda ulio nayo si matunda ya kawaida. Ni kwa sababu Bwana amenena, ni kwa sababu Bwana amenena. Wamama wa Yerusalemu watachukua mfano kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa Yerusalemu mpo? Mungu anaenda kuangaza. Majirani watakuuliza, mama, ni wapi unaenda kila siku? Wale waliokudharau na kucheka wataambatana na wao wakija Yerusalemu. Wale waliokudharau na kukucheka wanaenda sasa kukuomba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli watasema Mungu wako ni Mungu anayejibu maombi. Mungu wako ni Mungu anayefanya vitu kwa wakati. Mungu wako si kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kufurahisha moyo tena sana ya kwamba Mungu amenena jambo jipya juu yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nalialia, mimi nilikuwa nina huzuni, Nilikuwa sijioni kitu hata mbele za watu. Mama tafuta ukikuuliza ushauri, mama kunaendaje? Watakutafuta mzee, kuna mambo anataka usuluhishe. Watakutafuta kijana, kwambia kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wenye walikuwa hawakushirikishi wanafanya mambo yao, wakikuangalia basi hata tukimuhusisha tutusaidia na nini? Wakikutazama yeye mwenyewe ni wa kulia kila wakati, atatuambia nini? Mama nao akijitazama unajidharau na kujishusha chini. Mungu anasema unaenda kuangaza sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watoto wako, hali wanayoishi ni hali ya umaskini. Unatamani sana uridhishe mtoto wako kama vile wengine, lakini mambo ukijaribu hayaendi.
Amen.
Anasema kwa ajili ya hiyo hata nyamaza.
Amen.
Anasema kwa ajili ya hiyo hata tulia.
Amen.
Ikiwa Mungu anashughulika, ni nini tena inakuumiza?
Hakuna.
Ni nini tena inakufanya unalialia?
Hakuna.
Ni nini inajaza moyo wako? Moyo wako mwachie Mungu afanye mambo yake.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Hutaitwa tena aliyeachwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina tutakayoitwa hata hayatoki Udurumani na Mjaluoni. Ni majina yanayotoka kwa Mungu, hayatoki kule kwa familia zetu. Ni majina yanayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui zako watakuwa yani, yule mtu fulani siku hizi anaitwa nani? Hata wanashindwa kutamka hilo jina, jina peke yake wanashindwa na kutamka kwa sababu ya baraka za Bwana katika maisha yako. Endelea.
Amen. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anafurahia na nchi yako itaolewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna watu wakikuona yani wanatamani mpaka kukupisha kwa njia, hao wanaenda na huku na wao wanaenda na huku, anasema ya kuwa atatutafua.
Amen.
Mungu anasema wewe mtu atakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokutema mate kwa baba yako sasa anaenda kukufurahia.
Amen. Amen.
Hautaitwa tena ukiwa. Nchi yako haitakuwa ile ya kung'ang'ana. Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Mungu anapokufanyia jambo jipya, kuna mambo yanabadilika. Sio yale mambo yaliyopita jana, sio yale mambo yaliyokuwa juzi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni Mungu anasema. Msomaji, kimbia pale kitabu hicho hicho cha Isaia 35.
Amen. Isaia 35 kuanzia 3 inasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema itieni nguvu mikono iliyolegea. Walikuwa wazi tena hata kufanya hivi. Mungu anasema upate nguvu kuanzia sasa. Mungu anasema ufunguliwe kuanzia sasa. Mungu anasema uonekaniwe kuanzia sasa. Mungu anasema hiyo mikono ibarikiwe sasa.
Amen.
Haleluya. Endelea msomaji.
Amen. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba tuwaambie wale wenye moyo wa hofu. Wewe mama mwenye moyoni mwako mna kahuzuni kadogo sana ambako hata si kitu mbele za Mungu.
Yes.
Mungu anakuambia yuko upande wako.
Amen.
Anakuambia usiogope tena.
Amen.
Anakuambia usibabaike tena.
Amen.
Kunaye mtetezi wa maisha yako. Kunaye mtetezi wa familia yako. Kunaye mtetezi wa watoto wako. Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa tusiogope. Wale wanaonena mabaya juu ya maisha yako si wakati wa kuwaogopa. Wale wanaonena laana juu ya maisha yako si wakati wa kuwaogopa.
Amen.
Tazama, Mungu anakuambia usiogope. Baba yako anakuambia usiogope.
Amen. Amen.
Tangaza sasa mabaraka zako.
Amen.
Ulichobarikiwa na Mungu kajionyeshe.
Usijifiche ficha kwa sababu ya wachawi wa kwenu.
Yes.
Eti wakikuona watakifanya nini? Eti wanaweza nyamazisha baraka zangu? Hapana.
Hapana.
Mungu anakuambia kwa ajili ya hiyo wewe usiogope.
Amen.
Atakayejaribu hata kile chako kinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kile chako ulicho nacho yeye anakionea wivu, hata kile kidogo chako kinaongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiogope, tuwe na mioyo ya ushujaa.
Amen. Amen.
Nchi tunayomiliki ni nchi ya maziwa na asali, nchi iliyojaa baraka za Mungu, nchi iliyojaa mafanikio.
Amen.
Kwa hivyo tusiogope wala tusibabaike.
Amen.
Mikono yetu ipate nguvu sasa, maana vitu tunavyovishika si vitu vyenye havina nguvu, ni vitu vilivyojawa na baraka. Palipo na baraka kuna uzito.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haifai tena ulegeze mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa sasa ukawe shujaa na moyo wao, ukawe shujaa na hodari tena sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila familia yako hawakumiliki, wewe unamiliki. Kila watu wa kwenu hawakukipata, wewe unakipata.
Amen.
Usijilinganishe na watu walioshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayomjua sasa ana nguvu za kukufanya wewe umiliki. Mbona useme hata mamangu alijaribu lakini akashindwa? Wewe hautashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijaribu hao wakaanguka, lakini wewe unasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tusiogope, Mungu anakuja na kisasi. Kwa wale watu waliosimama kinyume chako, kwa wale watu waliokufanya ukawa na huzuni, kwa wale watu waliokufanya ukawa na moyo wa kuumia kila wakati, Mungu anasema anakuja na kisasi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hatabakisha kitu kwa adui yako, hatabakisha kitu kwa mchawi wako, hatabakisha kitu kwa wale wote walio kinyume na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kisasi cha Mungu kinamaliza kila kitu.
Amen. Yes.
Kila roho iliyoinuliwa kinyume chako, kila chochote kilichosimamishwa kinyume chako, kila chochote usichokipenda katika maisha yako, Mungu anasema anakuja na kisasi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Hata kibakisha kilichokuumiza, hata kiacha kilichokuumiza, hata kiacha kilichokuhangaisha.
Yes. Amen.
Mwamini Mungu anaenda kumaliza yote.
Yes.
Mwamini Mungu anaenda kumaliza yote.
Amen.
Mwamini Mungu anaenda kubadilisha mambo.
Amen.
Mwamini Mungu anaenda kukubadilishia jina.
Amen.
Waliokuita wanadamu, waliokuita, waliokuona, Mungu anaenda kubadilisha sasa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Amen. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Wewe mwenye ulikuwa ukiinuka hivi hauoni lolote linaendelea, Mungu anasema anaenda kuyafumbua macho yako.
Amen.
Upofu si kwa yule asiyeona. Wewe mwenye ulikuwa unaona hali ngumu katika maisha yako, Mungu sasa anasema anaenda kufumbua macho yako.
Amen.
Utakavyoviona ni vya baraka, mpendwa.
Amen.
Utakavyoviona ni vitu vizuri sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utafurahia kwa sababu upofu utakuwa umeondoka maishani mwako.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si kilema yule mwenye hana mguu.
Amen.
Wewe Mungu anasema utarukaruka. Utarukaruka kwa sababu amekufanikisha.
Amen.
Utarukaruka kwa sababu amekufanikisha. Hawezi rukaruka ukiwa na huzuni. Amani inakuja pale kitu umepata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatabiri ya kwamba unaenda kurukaruka mama. Unaenda kurukaruka kijana. Unaenda kushangilia mzee. Hautatoa machozi tena. Hautasumbuka tena. Hautalia Haiwezi kuwa. Na akisema kwa huyu nimekitenda, hakuna yeyote anayeweza kuzuia.
Amen.
Mama, kuna baraka Mungu ameziweka ni kwa ajili yako. Kijana, kuna mambo Mungu anafanya ni kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema ya kwamba tutarukaruka, kiwete atarukaruka, vipofu wataona, viziwi watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa sana ikiwa Mungu anasema ya kwamba wewe mwenye ulikuwa hausikii lolote, sasa unaenda kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia yale magoti yalikuwa hawezi kujikaza, sasa anaenda kuwa strong.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mikono ile ilikuwa imelegea, hakuna chochote unashika, unaenda kushika sasa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kidogo.
Amen. Na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ulimi wake sasa, yule aliyekuwa bubu unaenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni wakati mabubu wanaimba, mama utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mabubu wenyewe wanaenda kuimba na hata wewe ulimi wako unatoa maneno, si utakuwa juu zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kushangilia baraka za baba yetu. Tunaenda kumiliki vitu tulivyoandaliwa na Bwana. Sio kile kilichoandaliwa na mwanadamu, kimeandaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa tena sana ya kwamba tunaenda kumiliki. Mama, ujihesabu si yule wa jana tena, sio yule aliyelia njia njia peke yake, sio yule aliyelia usiku usiku. Sasa unaenda kufurahia mbele za watu, maana Mungu atakuwa ametenda, maana Mungu amefanya makuu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe na moyo wako unajua ni nini kilikuwa kinaumiza moyo wako, naye Mungu anasema sasa, kwa ajili ya hicho unaenda kuimba ukishangilia. Ikiwa ulikuwa unaimba nyimbo za huzuni, sasa unaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Ikiwa ulikuwa unaimba nyimbo za machozi, sasa unaenda kuimba ukisema kweli Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vikubwa Mungu ameandaa ni kwa ajili yetu.
Yes.
Ikiwa mwanadamu alikuandalia laana, Mungu ameandaa kukuheshimisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe aliweka mahesabu ya kuwa huyu ni wa chini. Mungu anasema mtu huyu anaenda kuangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutakuwa na huzuni katika mioyo yetu tena, maana Mungu ametenda mambo mengine katika hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubaki na neno moja tukimtumaini Mungu ya kwamba wale wote waliomtumaini Mungu hakuna aliyeaibika. Kama unayemtumaini Mungu hautaaibika. Wewe unayemtumaini Mungu hautaaibika. Kijana unayemtumaini Mungu hautaaibika. Maana yeye ana nguvu za kufanya lolote juu ya maisha yako. Na mbarikiwe sana.
Amen.